Tayari bandari ya Bukoba na Kemondo zimeandaliwa kupokea meli hiyo ambayo itapangiwa ratiba rasmi baada ya kufanya majaribio bila abiria, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera amewataka wafanyabiashara kutumia siku hiyo kusafirisha mizigo yao kwenda Mwanza bure kwa ofa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Kagera kujumuika na wadau wengine katika kuipokea meli yetu ya New Victorious hapa kazi tu majira ya saa 8 mchana katika bandari yetu ya Bukoba. Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba katika safari hii ya majaribio wananchi wa mkoa wa Kagera watapata fursa ya kusafirisha mizigo yao kwenda Mwanza bure.
Agasti mwaka jana, mkoa wa Kagera ulizindua mkakati wa uwekezaji kwa kukaribisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali. Hivyo kuanza kwa meli itakuwa fursa kwa mkoa huo na wakazi wake kukuza kipato na kupata bidhaa kwa bei nafuu.
Sambamba na hilo, tumeshafanya uzinduzi kama unakumbuka wa wiki ya Kagera kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Nifurahi kusema mwitikio wa kibiashara kwa ujumla umekuwa mkubwa sana. Yaani watu kama eneo mpaka biashara zimeendelea licha ya kuwepo na changamoto hii ya corona, lakini ukiangalia kwa hali zozote, kwa vigezo vyovyote vile, shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Sehemu nyingine zaidi ya 100% zimedouble, hasa katika biashara ya kutoka Kagera kwenda katika nchi hizi jirani.
Mkoa wa Kagera husafirisha mazao ya biashara kama ndizi, kahawa, maharagwe, mahindi, parachichi na muhogo ambavyo wasafirishaji wamekuwa wakikwama kusafirisha kwa wakati na kwa bei kubwa.
Wanunuzi wakipakia mikungu yetu kwenye gari inakuwa inafika sokoni ikiwa na bei kubwa. Kwa hiyo wao hawataki, mfanyabiashara hataki hasara.
Nina changamoto kuhusu usafiri, kusafirisha, saa nyingine magari ya watu, nahangaika nao, huyo anakupiga tarehe, gari saa nyingine anakuambia imeharibika.
Faida lazima inapungua kulingana na transport inavyokuwa kubwa.
Meli hiyo inazindua safari zake kati ya Mwanza Bukoba katika muonekano mpya baada ya kufanyiwa ukarabati tangu mwaka 2014.